Wakenya, nimelia yangu yote, nimejaribu vile ambavyo naweza kuongelesha, bado mmekataa kunisaidia.
Mtoto mdogo mwenye pesa mingi. Unajua mimi nikisema mimi mtoto mdogo mwenye pesa mingi namaanisha mimi ni mtoto mdogo mwenye pesa mingi.
Yaani kama kuna kitu mimi nilikataa ni mimi mtu mjinga kuniona mimi ni mjinga mwenzake tufuatane na ujinga yake. Yaani Papa TV ukuje kabisa ulie umwage machozi utafute mapasta wenu wale wa kiunafiki mjifanye mnaombeana hata wanakutoa kwa madevo.
Kumbe Papa TV saa ingine unatupima. Ni ulikula kiapo na shetani. Leo hii unasema wachungaji tukutoe kwenye bahari. Leo hii unasema tukutoe na ushakula kiapo.
Ni saa 6:15 na vile nilisema ya kwamba
Mama yangu, mama yangu, mama yangu eh.
kama Chief Bennard mtoto mdogo mwenye pesa mingi, sasa nimepewa mamlaka na nimeapishwa kuongoza dini ya jicho la tatu la dunia katika East Africa. Nilisema ya kwamba Papa TV alikuja katika jicho la tatu kutafuta mafanikio, na mimi kama kiongozi wa jicho la tatu la dunia, after Papa TV amekubali.
Yaani kama kuna kitu mimi nilikataa ni mimi mtu mjinga kuniona mimi ni mjinga mwenzake tufuatane na ujinga yake. Yaani Papa TV ukuje kabisa ulie umwage machozi utafute mapasta wenu wale wa kiunafiki mjifanye mnaombeana hata wanakutoa kwa madevo.
Papa TV bana. Pole kukuweka, unajua nilikuwa na shughuli kidogo.
Si nimejaribu kuongelesha hata soja amekataa kunifungulia.
Kwani si ungeingia tu kuningoja na huko ndani?
Nimekaa tu soja sasa amekataa, amesema anijui. Sasa ningefanya aje haki?
Papa TV lakini sasa umeamua umetoa uoga. Papa TV.
Ingawaje niliingia kwa mambo ya Chief Bennard na nilikuwa na shida by then, nilikuwa nahitaji fedha vile ambavyo kila mtu anatamani njia ya kupata pesa, mafanikio. Vile ambavyo tulionana Chief Bennard, mimi nilikataa ndio kukunywa damu. Na kuna kitu moja mimi nimesema tu, acha hata kama italetea shida niseme. Chief Bennard aliniambia nikunywe kwa thermos. Yaani mafi yangu nikunywe, nibebe, niweke kwa thermos, nikaweka kwa thermos. Na nikampelekea. So Chief Bennard sasa yuko na mafi yangu na ako nayo kwa thermos. So I don't know mimi sasa nikikunywa damu plus hiyo mafi ni nini ingefanyika kwa nini kwa familia yangu. By the way pia mimi napenda familia yangu. So mimi sijui juu kuna zile rumors zamani nilikuwa nasikia watu wakisema nikikunywa mara damu mara nini ati sijui ukifika huko utaua familia yako. Hiyo ndio ilifanya nikaogopa. So mimi nilikuwa nadhani tu nikiingia Illuminati nikisema nimekubali mambo yangu itakuwa sawa. Kwa saa hii mimi by the way vitu zenye naota ndio zinanishtua. Siwezi nikalala na amani first. Nikilala kidogo tu hivi naanza kuona mambuzi. Hizo mbuzi ndizo zimenichosha kuona, zile mbuzi mee, zile mbuzi ndevu, zile mee, zile za kiume. Naona mbuzi imejaa kwa nyumba. Then Chief Bennard mwenyewe ananiambia ati bila yeye hakuna mtu mwenye anaweza akanitoa wapi kwa hizo vitu. Kitu kingine ndio aliniambia nikaribu kanyaga kwa kanisa, mimi nitakufa na huyo pastor ambaye atakuwa ananiombea nitakufa. So in short, mimi ningeomba tu by the way kama ingewezekana mjaribu tu kusimama na mimi na muweze kunisaidia. Angalau nione kama naweza kusaidika. Na kama haiwezekani sasa itabidi niende nikunywe hiyo damu. Then mimi by the way niko na hiyo hofu ya kukunywa damu sababu sijui nikikunywa hiyo damu ni nini. Na Wakenya wacha niwaambie tu kweli, iwapo nitakunywa damu nifariki ama chochote kifanyike kwa familia yangu, mjue tu Chief Bennard ndiye ameniua, kwa sababu sasa mimi sijui. Nimejaribu kumwambia anitoe, imeshindikana. Na what about hii mafi yenye nilikunywa kwa thermos nikampelekea? Hiyo ndio swali. Mimi aliniambia nikunywe kwa thermos, ni mafi yangu ni by the way siko ubaya na siogopi kusema kwa sababu kweli alichukua. Mimi nasema kitu yenye Chief Bennard, na akachukua nguo yangu ya ndani ile ya kiuno, ako nayo yeye mwenyewe, ako na hiyo vitu. Kukunywa damu mimi sikukunywa, vitu zote zenye alikuwa anahitaji zote mimi sikumpea. Ni vitu zenye alikuwa anahitaji zote nilimpatia, but kitu yenye sikumpea ni kukunywa damu ndio sikukunywa. So mimi naweza omba tu Wakenya, kama kuna mtu yote mwenye ananisikiza, nichukue kama mimi ndugu yako, eza kunisaidia kama uko na uwezo, because mimi sijui ni nini itafanyika after kukunywa hiyo damu. Ingawaje pia mimi nahitaji pesa na natamani pesa, nahitaji mafanikio, ila hiyo damu nikikunywa sijui itanipeleka wapi. Mimi naomba tu Wakenya, simameni na mimi. Najua watu wako na, kila mtu ako na shida zake, ila mimi naomba tu nisaidieni kama kuna mtu ako na njia vile ambavyo naweza nikaondoka. Juu Chief Bennard anajigamba akisema bila yeye hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kanitoa kwa Illuminati. Ila naamini kama kuna Mkenya ananisikia nitasaidika kupitia kwenyu.
Sina lingine ila simameni na mimi, naomba tu niache kuota hizo mbuzi zenye naota kila saa. Please, naomba na nawashukuru.
Na ati wewe ulikuambiwa juu kunywa si damu ya ngamia, si damu ya mbuzi, alafu kisha uchanganyeko na tumafi kidogo ya mbuzi ukunywe upate pesa, si ndio? Eh?
Kusema ukweli, Wakenya wakati naumia na mnasema eti hamwezi kunisaidia. Kuna watu wengi
Mwanaume ulivyo na akili ndogo, akili fupi kama ufupi wenzako, unakuja hapa hivi unatuambia ati Wakenya wataki kukusaidia. Leo hii umeenda unafanya nini? Uko kwa bahari usiku, ati unakula kiapo, ushakunywa mavi ya mbuzi na damu ya mbuzi ili ufanye nini? Upate pesa. Si uko na ndio na kutakasa.
Nilisema ya kwamba Papa TV once alianza process ya jicho la tatu la dunia ni lazima akuje amalizie, na mwenyewe amezunguka, na vile niliwaambia, unapoanza safari ya kujiunga na jicho la tatu la dunia ni lazima umalizie. Na hapa Papa TV amekaa, amefanya mawazo, ameamua amalize process yake ili awe mwanachama kamili.
Ati sijui Papa TV, sijui amekubali, sijui kunywa damu, sijui kafara kamilike. Hiyo kumbafu yenu na ufupi ya huyu. Wewe ni mfupi tu na tumbo, huyu ni mfupi wa akili, tumbo fupi, akili fupi, vifupi fupi.
Unafanya wachungaji ni kama content. Nataka leo Papa TV uchukue sadaka uliyopeleka kwenye bahari, tena uipeleke kwenye madhabahu ya Mungu. Maana ulikuwa umetoa sadaka kwenye madhabahu ya kuzimu na ukasema ya kwamba zizi tukae na Mungu wetu. Leo nakwambia nikikuonya, rudi kwao wachungaji, unasema wakusaidie, wakuombee. Chukua tena sadaka vile ulipeleka sadaka kwenye bahari usiku kwenye maji, tena ukuje kwa Mungu ulikule kiapo. Wachungaji, msisikue watu ambao wakusema kwamba tutamsaidia. Ndio tutamsaidia kama alitoa sadaka kwenye bahari na akalala kwenye bahari, vile alikuwa analala kwenye bahari, alale kwa madhabahu ya Mungu tena vile vile. Hivi ndivyo Mungu amsikie maombi. Maana Biblia inasema kwamba hata ufanye dhambi ziwe nyekundu kama damu zitasamehewa. Kwa hivyo na kuomba Papa TV na familia yako yote, maana ungeangamiza familia yako, uchukue tena sadaka iliyoongea, iliyo na uhai, uiweke kwenye madhabahu ya Mungu. Hivi ndivyo utamweza Chief Bennard. Nimeona umekula kiapo na umeweka picha ulikula kiapo. Kwa hivyo Papa TV na kurudia tena, chukua sadaka, wacha mchezo wa content na wachungaji. Na wachungaji msiwahi taja hili jina, maana mnampea shetani mamlaka ya kutawala. Shetani, mimi nakutuzi leo na kataa tena makalio yako na mashetani yako. In the mighty name of Jesus, I rebuke you Satan, in the mighty name of Jesus. Mtumishi mmoja wa Mungu alisema utakufa kama mavi yako.
Yeah.